Hakuna furaha inayozidi furaha ya mama mjamzito ambaye anatarajia kujifungua, hasa kama ujauzito aliobeba ni wa mwanaume ampendaye. Hiki ndicho kitu ambacho, ama hii ndo feeling alionayo Tanasha kwa sasa, ambaye hivi karibuni tu atajifungua mtoto wake wa kiume ambaye ni mtoto wake na Diamond Platnumz. Sasa ameweka picha hii akifanya mazoezi na band hapa na kuandika ujumbe kwa ajili ya mwanaye huyo ajaye, akisema "Music for the soul. My son, you are loved by so many and you are not even here yet." Kwamba muziki huu kwa ajili ya roho yake, mwanangu, unapendwa na wengi hata kabla haujafika. We can't wait to meet you and spoil you, especially your father and I. Au sio? Kwamba wana hamu kubwa sana ya kumuona na kumfanyia kile ambacho chochote anachokitaka. Kumspoil, unajua ni kumpa mtu zaidi ya kile alichokuwa anatarajia, na hii ni kwa sababu unampenda sana, na hii ni itafanywa zaidi hasa hasa yeye pamoja na babake, kwa maana ya baba huyu mtoto, akimzungumzia Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo alivyo na furaha na anamsubiri kwa hamu kubwa mwanaye huyu wa kiume, mwanaye wa kwanza kwake yeye, lakini mtoto wa nne wa Diamond Platnumz, au sio? Bila shaka atapendwa sana na mama yake, atavalishwa nguo nzuri kama ambavyo unajua mtoto wa kwanza anavyokuwa anapendwa, hasa wa kiume. Wajua jinsi ambavyo mtoto wa kwanza wa kiume anavyokuwa anapendwa, au sio? All the best. Na mara mwisho kipindi ambacho wametambulisha kwa mara ya kwanza sasa katika ile birthday party iliyofanyika Mlimani City, alisema kwamba ujauzito wake ni wa miezi 7. Kwa hiyo siku zimeendaenda, kwa hiyo tunaweza kusema labda mwezi mmoja na nusu, mwezi mmoja umesalia hadi mtoto wake atakapofika. Lakini umbo lake la tofauti kidogo, kwa sababu bado ujauzito wake unaonekana kwa mbali sana, si kama vile ambavyo unakutana na mama mjamzito unaona kabisa kwamba tumbo limemwelemea. Ushakutana na mama aina hiyo, amevimba uso, mdomo, pua, tumbo kubwa na vitu kama hivyo, lakini yeye na mimba haijamchukua sana. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.